Tumsifu Yesu Kristu. Vijana mambo vipi? Kina mama safi? Naomba kusikia vigelegele kwa kina mama. Vijana nipeni miruzi, nipeni miruzi vijana. Asanteni sana watu wa Isenye. Mheshimiwa mgombea mwenza wa kiti cha urais na makamu mwenyekiti wa chama chetu, dada yangu kipenzi Devota Minja, karibu sana Isenye, karibu sana Serengeti. Naomba vigelegele na makofi tumkaribishe mama yetu, makamu wetu wa rais. Hapa tuko kata ya Isenye, tarafa ya Grumeti ambayo imebeba kata ya Isenye na kata jirani ya Rigicha na Gusi, kata ya Nata, kata ya Kiambai, kata ya Uwanja wa Ndege. Kwa hiyo hapa tuko Isenye, tuko karibu kabisa pembezoni mwa hifadhi, hifadhi yetu kubwa na maarufu, hifadhi ya Serengeti. Pamoja na kwamba tuko kwenye hifadhi kubwa inayoingiza mamilioni ya pesa katika nchi yetu, lakini watu hawa ni maskini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, watu wa Isenye na jimbo la Serengeti wanaishi katika lindi la umasikini. Au unasema uongo ndugu zangu? Wakina mama hao unaowaona wakienda kujifungua wanabeba madishi. Wakina mama mnabeba madishi ya mbebi? Huko kwenye madishi wanaweka mpira wa kujifungulia, vitenge vya kutandika, hata mashuka. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hakuna. Hospitali zetu, zahanati, vituo vya afya hakuna mashuka. Wakina mama wanaenda na vitenge, wanaenda na mabomba, wanaenda na gloves, wanaenda na nyembe, wanaenda na uzi wa kushonea, wanaenda na pesa, bado wanapaswa kulipa. Lakini kuna maeneo mengine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, hawana zahanati, hazina umeme. Wakina mama wanakwenda na mafuta ya taa, na mfano ni kata ya Sedeko ndugu zangu. Lakini maeneo mengine zahanati hazina maji, wakina mama wanaenda na ndoo za maji au vidumu vya maji. Naongopa kina mama wenzangu. Kwa hiyo ninakushukuru kwa sababu umefika ili uone wanawake wenzako, wanawake wa Serengeti, wanawake wa kata ya Isenye wanavyopata shida. Nikuombe Mheshimiwa Makamu, ukiwa makamu wa rais, jambo la kwanza wakumbuke wakina mama tunaozaa kwa uchungu, mama yangu, dada yangu. Lakini nikwambie hapa tuko pembezoni ya hifadhi. Wananchi wa Isenye, Ihalala, Nata kule Nyakitono, Makundusi, kuendelea Manchira, ukienda Sedeko, Bonchugu, ukienda Machochwe, uende Manyata, uende Mbilikili, uende Mbalibali, uende Nyamburi, uende Bisarara, wana njaa kwa sababu ya tembo. Mazao yao yanaharibiwa na tembo, wanahangaika, wanalima, wanaweka mbolea, wanapalilia, mwisho wake hawavuni, wanavuna mabua. Tembo wanakula mazao, wananchi hawa wana njaa. Lakini pia vijana wetu wameishia hifadhini, wanauawa na askari wa jeshi usu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, hii hifadhi yetu haina mpaka, haina uzio. Kwa hiyo mama akienda kukata kuni akijichanganya hatua 10 amepigwa risasi. Kijana akienda kuchunga, sisi tunachunga pembezoni ya hifadhi, ndio maeneo tulioachiwa na urithi wa mababu zetu. Nasema uongo? Ila alivyomleta Grumeti hapa VIP akatuondoa kwenye maeneo yetu, wakasogeza mpaka. Sasa hakuna mpaka. Utajuaje hapa ni hifadhi, hapa ni Kijijini, ndugu zangu. Kwa hiyo kijana, hata mtoto akiingiza ndama anapigwa risasi. Kwa hiyo wakina mama hao wanalia, waume zao wameuawa, watoto wanalia, baba zao wameuawa, wameachwa yatima, wanawake wameachwa wajane. Mababa na wamama wa jamii hii wanalia, wamepoteza watoto wao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, mimi kama mama niliyezaa kwa uchungu watoto wa kiume, nina watoto wote wa kiume, najisikia uchungu sana kuona watoto wanawake wenzangu tulioingia wote leba wanapigwa risasi. Hii inabidi ikome. Siku zote nimekuwa sauti yenu, ni mtu pekee nimekuwa nikizungumzia mauaji ya vijana wanaoishi pembezoni ya hifadhi. Hakuna kiongozi hata mmoja wa Chama cha Mapinduzi, sio diwani wala sio mbunge, sio mwenyekiti wa halmashauri, sio mwenyekiti wa wilaya wa chama wala katibu aliyewahi kusema kuhusu mauaji. Nasema uongo? Kwa hiyo naomba niwaahidi, nichagueni. Kwanza mimi nimeshashinda, uongo kweli? Mimi mheshimiwa, mimi nimeshinda. Mimi ndio mbunge wa jimbo la Serengeti, uongo kweli? Na mwaka huu hawatoboi. Mwaka huu hamtoboi kwa sababu wananchi wameungana bila kujali itikadi za vyama vyao. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tuseme tu ukweli, Serengeti CHAUMMA imekuja juzi mwezi wa 5, si ndio ndugu zangu? Hapo unaoona wote wananchi wote ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Wengi ni wanachama cha Mapinduzi, wanachama wa Chadema. Kwa pamoja wameamua wanakwenda na Msubati. Punga mkono kama unamchagua Msubati. Punga mkono tafadhali. Kule punga mkono. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, nikishinda, tukishirikiana na wewe na Mheshimiwa Rais Salum Mwalimu, tunawaahidi watu wa Serengeti tutaleta mabadiliko makubwa katika jimbo letu. Tutatetea masilahi ya vijana wetu wapate ajira katika hifadhi zetu. Haiwezekani sisi ndio vijana wetu wanauawa, sisi ndio mazao yetu yanaathiriwa na tembo, sisi ndio tunakula vumbi hapa na magari ya utalii yanapita kila siku, halafu hatunufaiki. Haiwezekani. Nimesema kwangu mimi Serengeti kwanza, mengine baadaye. Lakini Mheshimiwa Makamu wa Rais, huwezi kuamini, hapa hakuna bidhaa inanunuliwa kutoka jimbo la Serengeti kuingia hifadhini. Hakuna tunachouza. Hatuuzi kitunguu, hatuuzi nyanya, hatuuzi chainizi, wala hatuuzi kitu chochote. Hata maziwa, sisi tuna ng'ombe, sisi ni wafugaji. Hakuna hata lita tunapeleka hifadhini. Kwa hiyo nimesema nikichaguliwa, tutahakikisha tutalima kilimo chenye tija, kilimo cha umwagiliaji. Tuna ardhi yenye rutuba, tuna mabonde yanatiririsha maji, tuuze hifadhini. Nitasimamia masoko ya bidhaa zinazotoka Serengeti kabla ya kununua bidhaa kutoka maeneo mengine. Kuna mahoteli kibao huko yamejaa. Wazungu wanakula mkate, wanahitaji siagi, tutasindika siagi tuwauzie. Wazungu wanapenda chai ya maziwa, kahawa ya maziwa, tutawauzia maziwa yetu. Mzungu halali bila kunywa mtindi, ndugu zangu. Tutachakata maziwa tupate mtindi, tutawauzia. Wangapi mnasema Msubati huko sawa sawa? Changamoto nyingine, Mheshimiwa Makamu wa Rais, changamoto ya maji. Hapa ndio balaa. Hapa ndio balaa, maji. Na sio tu Isenye, ni jimbo zima. Mpaka sasa nimeshafanya mikutano 68, vijiji 68. Nimeshafikia 70% ya jimbo letu. Kila nikienda hakuna maji. Hata pale Mugumu mjini maji ni machafu, maji ni meusi. Hapa wanachota maji kwenye visima. Ukienda Ligicha, Nyankomogo, Wegete, Kitembele, watu wanakunywa maji na mifugo, maji na ng'ombe, wanakunywa maji pamoja na punda. Nasema uongo? Watu wa Kitembele si mko hapa? Ukienda Iharara hawana maji kabisa. Nenda Nyakitono, Omahe sasa ndo utalia machozi Mheshimiwa Rais. Watu wa Omahe mko hapa? Shida Ni maji. Kwa miaka zaidi ya 64 serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kuwaletea wananchi wake huduma ya msingi kabisa, maji. Naomba niwaulize ndugu zangu, hivi lini mtaletewa maji? Lini watu wa Chama cha Mapinduzi? Kwa hiyo ninaomba mtuamini CHAUMMA, mtupe kura za urais za kutosha. Dada Devota pale awe makamu wa rais, yeye ni mama, anajua changamoto za wanawake. Mimi ni Msubati, ndiye mbunge wenu, ninajua changamoto zenu, ninaziishi. Lakini chagueni Mosi hapa, tulete maendeleo. Cassian, Andrew Cassian, sio Mosi yule mwingine, sio Nyarobi bwana. Namaanisha Andrew Cassian. Tunaelewana? La mwisho Mheshimiwa Rais, naenda kumalizia. Kuna changamoto kubwa ya barabara. Leo umebahatika kupita kwenye hiyo barabara imelimwa kwa sababu rais alipita hapa. Nasema uongo ndugu zangu? Bila hivyo ungetumia masaa 3 kutoka Bunda kufika hapa. Kabisa, wanasema ungekuwa bado hujafika. Kwa hiyo hatuna barabara. Hii barabara imelimwa zaidi ya, yani toka mimi niko primary hii barabara inajengwa, haiishi. Kuna watu hawajazaliwa, wamemaliza primary, wamemaliza sekondari, hii barabara haijafika Isenya. Nasema uongo? Wanatuletea tu wa China hapa, wanatuachia watoto wa Kichina hapa. Badala tuachie barabara, Mheshimiwa Makamu, wanatuachia, yani wanakuja wa China wanaweka hapo kambi, wanakaa miaka 5 hawafanyi kazi yoyote zaidi ya kuzaa na kutuachia mbegu za Kichina hapa. Sisi tunataka barabara. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais, na kuahidi na nawaahidi wananchi wa Isenya, hii barabara imechezewa muda mrefu, ndio kila siku wanakuja kuombea kura. Msikubali ujinga. Kama wanaweza waikamilishe kabla ya 29 Oktoba. Hii barabara itawekwa lami, tutalima barabara jimbo zima. Naomba muangalie. Wakati Rioba akiwa Chadema mambo aliyoyafanya si yalionekana? Alafu fananisheni na Hamsa B miaka 5 jamani, amefanya nini? Kwa hiyo tuaminini CHAUMMA, tutaenda kusimama bungeni. Ninawaahidi nitakuwa sauti yenu, nitakuwa mtetezi wenu, nitaweka maslahi ya Wanaserengeti mbele kabla ya mtu yoyote. Tunaenda kuanzisha tozo ya utalii. Tozo ya utalii hiyo ndio itakayoenda kulima barabara zetu. Kila mtalii atakayeingia kwenye hili jimbo aache pesa kwenye halmashauri yetu, zitalima barabara. Jambo lingine, hizo pesa zitakazotokana na tozo ya watalii tutaweka nguzo kote, vitongoji kote. Najua Umahe hamna umeme, kule Wegete hakuna nguzo hata moja, bahati mbaya. Kitembea hakuna kitu, Nyankomogo ndo amesaulika kabisa. Kwa hiyo ndugu zangu wananchi wa Isenya na wananchi wote wa jimbo la Serengeti, tutakwenda kusimamia rasilimali zetu zitunufaishe. Tunaelewana ndugu zangu? Mimi nimekuja kugombea kama binti yenu ninayetoka ardhi hii, ardhi ya mababu na mabibi zangu. Nina uchungu na jimbo langu, nina uchungu na namna rasilimali zetu ambavyo hazitunufaishi. Nimekuja kugombea kama mtu huru nikiwa na wajibu wa kurudisha kwa wananchi, kwa sababu mmenizaa, mmenilea, mmenisomesha. Nimepata fursa ya kusafiri dunia na kuona namna ambavyo changamoto zinatatuliwa katika mataifa mbalimbali. Lakini nimepata fursa ya kujengwa kama kiongozi kwa zaidi ya miaka 15. Nina uwezo wa kuwaongoza na hilo mnafahamu. Lakini mimi ni mwanamke jasiri, ninayejiamini, ninayejisimamia, mwenye uthubutu, mwenye dhamira ya kweli ya kuwaletea maendeleo. Sijaletwa ndugu zangu, mimi sijabebwa na mbeleko. Sijaletwa, nimekuja mwenyewe na dhamira yangu na kusikiliza sauti ya Mungu. Hapa kuna mtu ameletwa, amebebwa na mbeleko. Kila mahali anabebwa. Si alikuja hapa? Alikuja kuja. Hivi mnaweza kunifananisha na mimi? Hata kuvaa juu, akajifunza kwanza kuoga na kuvaa.
Mtu anavaa mabuti kama mgambo, kwani sisi tunataka mgambo, tunataka mbunge? Sasa ni hivi ndugu zangu, mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Tunaelewana? Mbunge ni mwakilishi wa wananchi. Lazima uwe na anwani. Huyo Mary Daniel ana anwani? Anaishi wapi? Si ya haya tu. Chagueni mbunge ambaye mnajua wapi pa kumpata. Mimi na makazi ya kudumu katika hili jimbo, nina ofisi mbili pale Mugumu mjini karibu na Bomani na nyingine iko Morotonga. Kwa hiyo unanipata, nina anwani. Ninajua changamoto za hili jimbo. Yeye anahadithiwa, ndio maana juzi eti anaomba uwanja wa ndege. Hivi nyie mnahitaji uwanja wa ndege? Mnahitaji maji? Mnahitaji maji? Mnahitaji huduma za, mnahitaji uwanja wa ndege au huduma za afya? Hivi kweli Serengeti watu walivyo na shida, kipaumbele namba moja cha mbunge wa chama cha mgombea wa Chama cha Mapinduzi eti anaomba uwanja wa ndege. Haiwezekani. Ili muende wapi kweli mdogo wangu? Kwa hiyo hajui matatizo yenu. Ndio maana yeye anaona kiwanja cha ndege ndio kipaumbele namba moja cha watu wa Serengeti, sio kipaumbele namba moja. Lakini nimalizie, Mheshimiwa Makamu wa Rais, unaona wakina mama wote hapa wote wanapigwa na jua, hawana soko. Mvua ikinyesha wananyeshewa, bidhaa zao zinanyeshewa. Nimesema tutakwenda kuboresha mazingira ya kufanya biashara, tujenge masoko ya heshima. Wakina mama mkae maeneo na mazingira mazuri, mfanye biashara zenu sawa sawa. Lakini nimesema pale halmashauri kuna 10% ya mapato ya ndani inabidi aende kwa vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Mwaka wa fedha ulioishia tarehe 30 mwezi wa 6 2025, halmashauri yetu ilikusanya bilioni 4.5. Hivi mnajua bilioni 4.5 zilivyo nyingi jamani? Yaani unaweza ukapanga hapa noti za elfu kumi kumi mpaka Mwanza na zisiishe. Sasa 10% ni milioni 450 zilitakiwa ziende kwa wanawake wajasiriamali, vijana na watu wenye ulemavu. Hizo pesa zimepigwa na hamjazipata. Nimesema pale halmashauri kuna mchwa, nitumeni nikapulize dawa pale. Tulete hela kwa wananchi. Sambamba na hilo, nitaanzisha mfuko wa Msubati, Msubati Fund. Humo nitaweka pesa zangu za marafiki zangu, wakiwemo huyu campaign manager dada yangu Gimbi, dada yangu Devota. Tutakopesha wajasiriamali wadogo wadogo kuanzia 20,000 mpaka milioni 5. Tunataka vitu viwili tu, kitambulisho chako na barua ya mwenyekiti wa kijiji, na pesa yako itakuta kwenye simu, sio lazima uje Mugumu. Hapo vipi? Hapo vipi? Vijana mmenielewa? Jamani, ninawashukuru sana. Huu sio mkutano wangu, tulishafanya hapa mkutano. Leo ni mkutano wa mgombea mwenza dada yetu Devota Minja. Karibu sana Serengeti. Hawa ndio wana Serengeti. Naomba sasa ni wahoji, wangapi watamchagua Andrew Cassian kuwa diwani wa kata ya Issenye? Kule mmegoma ndugu zangu, hamtaki wale kwenye mkokoteni. Asanteni sana. Wangapi sasa tarehe 29 mtapiga kura kwa msubati wenu Catherine Ruge? Polisi mnaona, nyosheni, nyosheni, nyosheni. Polisi mnaona kura zangu? Nyosheni polisi waone Issenye na kura za kutosha, msije mkapora maboksi. Msije mkapora maboksi. Hii kata ni kata yangu pendwa, Mheshimiwa Makamu. Kata yangu pendwa. Na ninajua ninakwenda kushinda na hawatoboi. Nimalizie, wangapi watampa Rais wa Masela Salum Mwalimu kura za kishindo, kura za heshima, heshima ya Msubati? Asanteni sana watu wangu, ninawapenda sana na Mungu awabariki. Karibu sana dada yetu Mheshimiwa Devota Minja, tuwekee ule wimbo wetu wa CHAUMMA wakati anakaribia stejini.
Tanzania tunataka mabadiliko, na mabadiliko